Naam, karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kutazama taarifa za upeo wa TV47 awamu ya saa 1. Iwapo basi unajiunga nasi sasa hivi, tayari tumeingia katika sehemu yetu ya pili ambapo kila Alhamisi tunajifunza lugha, na hii leo mtazamaji tunaangazia nomino za makundi. Mfano, wakiwa watu wengi mahala pamoja, basi tunasema ni umati wa watu, halaiki ya watu. Je, nyota zikiwa nyingi pamoja angani tunasema ni nini za nyota? Tuma majibu yako kwenye 22047 utueleze. Tayari naona jumbe zinaingia, wengine wamepata, wengine kidogo wamekosea, lakini mwalimu atakuwa anatuambia jibu sahihi mwishoni. Tayari amewasili. Karibu sana mwalimu Lazi, siku nyingi sana, sijui ulipotelea wapi.
Waswahili husema siku zote kwamba atafutaye hachoki na akichoka keshapata.
Kesha pata.
Labda pengine nimechoka na ndiposa nimekuja siku ya leo.
Naam, karibu tena mwalimu, tuzidi tu kujifunza lugha ambapo leo moja kwa moja ningependa tu tuweze kuzamia mada ya nomino makundi. Manake unajua kwa lugha ya Kiingereza tunaweza kusema a bundle of notes, lakini kwa Kiswahili basi tunasema noti zikiwa nyingi tunasema ni nini?
Bunda la noti ama kitita cha pesa.
Bunda la noti. Aha.
Sasa kabla sijaangazia zaidi Bi Andri, ni kwamba lazima tujue kwamba nomino za makundi alkadhalika huitwa nomino za jamii, kwamba ni nomino ambazo hatuwezi kuzitaja moja kwa moja kama zilivyo nomino nyinginezo, na hutegemea mara nyingi ngeli au kundi ambalo nomino hiyo hupatikana.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Na leo nitaangazia tu kwa mfano watu, manake watu wanaweza wekwa katika kategoria mbalimbali kulingana na ule usanjari wa nomino za makundi.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Ikiwa tunaangazia watu kurejelea etimolojia ya neno ambalo linarejelea lile kundi, basi tutatumia neno ambalo kidogo lina tofautiana kwa.
Mhm. Na labda mwalimu tueleze etimolojia ni nini haswa, maanake unajua maneno mengine ni magumu kwangu na pia kwa mtazamaji, labda tu ili tuweze kuwa pamoja.
Etimolojia ni chimbuko la neno, kwamba neno fulani limetoka lugha fulani.
Chimbuko. Aha. Naam.
Kwa mfano kitabu ni neno ambalo limetoka katika lugha ya Kiarabu, alkitabu. Kwa hivyo etimolojia yake ni Kiarabu.
Naam.
Sasa kwa mfano tunapoangazia watu, watu mara nyingi hurejelewa kutumia dhana mbalimbali.
Mhm.
Kwa mfano tunaweza sema kaumu ya watu, au tunaweza sema alaiki ya watu, ama tuseme adara ya watu, au sisisi ya watu, au sufufu ya watu.
Mhm. Naam. Ya watu. Mhm. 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 Ya watu. Naam.
Ukiangazia pale kuna mpangilio fulani ya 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 ya.
Mhm.
Ya ya ni kifumishi cha a unganifu kulingana na kile kitengo.
Mhm.
Vile vile tunaweza sema msafara wa watu, unaona kidogo umebadilika, au tuseme jamii ya watu.
Wa watu. Naam. Mhm. Kwa hivyo wakati tunazungumzia umati wa watu, halaiki ya watu, tofauti inakuja wapi? Inatokea wapi?
Tofauti hutokea pale ambapo tunaangazia neno ambalo tunarejelea kwa kuhusisha na kifumishi cha a unganifu kama vile wa, ya na la au za.
Mhm. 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 Naam.
Sasa hutegemea.
Naam. Na wakati ambapo tuna vitu ambavyo vimepanga laini au watu wakiwa pamoja lakini wamepanga laini, mfano watoto wakiwa wengi kwa pamoja, tunasema ni nini?
Watoto wakiwa wengi tunasema mkururo wa watoto, mkururo wa watoto.
Mkururo. Naam.
Lakini watu wakiwa wengi, wanawake kwa watoto, watu wakubwa, alikadhalika wazee, tunaweza sema kwamba ni mlolongo wa watu, manake wanapanga laini fulani ambayo inarejelea dhana fulani.
Mhm. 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 Naam, wakati mwingi hapa nchini Kenya tunawaona walimu wanaandamana, wanakwenda pale barabarani, vile vile madaktari wanakwenda pale kugoma. Kwa hivyo watu wakiwa pale mjini wanagoma, wakiwa wengi vile, tunasema ni akina nani?
I see. Ikiwa watu wale wanagoma, hatutasema kwamba wao ni mlolongo wa watu, manake wana azma fulani katika serikali.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Tutasema ni mzengwe wa wagomaji, mzengwe wa wagomaji.
Mhm. Naam. Mzengwe. Aha. Vile vile tuangazie gari zikiwa nyingi pale barabarani. Mhm.
Mara nyingi magari hujipanga kwa usanjari, kama lilivyo kwenye kiwambo, tutasema tu ni mlolongo wa magari, manake hufuata ule mpangilio fulani.
Mhm. Mlolongo wa magari. Mhm. Naam.
Na nazidi kupiga hatua katika kitengo kile.
Mhm. Mhm.
Baada ya kuangazia mzengo wa wagomaji, mkuru wa watoto, alikadhalika mlolongo wa magari au watu vile vile, tupige hatua katika kile kitengo cha kuangazia takataka.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati ambapo takataka hivyo katika ile hali ambapo pale walivyo ilivyo, kunradhi, tunasema ni biwi la takataka, na ilo neno biwi linaweza kurejelea magugu.
Mhm. Mhm. Naam.
Ambapo tunasema katika nani neno la kawaida tunasema kwamba ni makwekwe, watu ambao wametoka katika sehemu ambazo wanatumia neno hilo, tunasema biwi la takataka, biwi la magugu au biwi la simanzi.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Na wakati mwingine nasikia tunasema taka la au jaa la taka.
Naam.
Kwa hivyo kuna biwi la taka na jaa la taka.
Jaa la takataka.
Tofauti iwapi kati ya haya mawili?
Sidhani kwamba kuna tofauti, hurejelea masuala ya kijiografia na matumizi ya maneno, na niliweza kueleza hapo awali kwamba neno hutumika kurejelea dhana fulani kwa misingi ya kiisimu.
Mhm. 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 Naam.
Naamini hakuna tofauti.
Aha. Moja kwa moja basi tuangazie wakati haswa wanahabari, wakati ambapo tunakunywa maji tukienda mapumzikoni, kuna neno ambalo tunatumia, sijui iwapo ni kwa sababu ukinywa yanajaa mdomoni.
Naam, wajua pale ambapo tunapokunywa maji, mara nyingi maji hunywewa kwa misingi ya funda.
Mhm.
Tunasema kwamba nimepiga funda la maji, lakini mara nyingi hutegemea, kuna maji ambayo yanaboboja kutoka pale ardhini, tunasema ni chemchemi ya maji, wakati maji yanatoka ardhini.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Chemi chemi, wakati ambapo ya aha.
Lakini tukinywa maji tunasema nimekunywa maji, na nani kile kundi ambacho umekunywa pale maji tunasema ni funda la maji, funda la maji.
Mhm. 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 Naam.
Tukiangazia maua vile vile, hasa tunapoangazia sherehe za Krismasi, maandalizi ya Januari na nini, tunasema kwamba tumempa mtu shada la maua.
Mhm. Mhm. Naam. Shada, maua yakiwa mengi.
Maua yakiwa mengi tunasema shada la maua.
Ehe. Naam. Aha, alafu kuna neno ambalo linatumika wakati ambapo una viatu vingi, umetoka kazini, umechoka na viatu viko pale. Basi viatu hivi kwa wingi tunasema ni nini?
Chozi ya viatu.
Jozi. Pamoja na soksi au soksi na neno lake.
Vile vile pia hutegemea.
Aha.
Naam.
Naam. Kwa hivyo mtazamaji, kumbuka tayari tumeingia katika sehemu yetu ya Tasnia ya Kiswahili ambapo hii leo mtazamaji tunaangazia nomino za makundi, na swali ambalo tunauliza ni je, wakati ambapo nyota ziko nyingi mahala pamoja angani, tunasema nyota hizo kwa nomino makundi, basi tutasema ni nini? Mfano watu wakiwa wengi tunasema ni halaiki ya watu, umati wa watu. Vile vile mwalimu ametudokezea hapa kwamba tunaweza pia tukasema ni kaumu ya watu. Kwa hivyo tunatafuta nomino kundi la nyota zikiwa nyingi. Tutumie majibu yako 22047. Vile vile unaweza ukatupigia simu hapa studioni ukatueleza majibu yako ni yapi kupitia nambari ambayo inatokea kwenye kiwambo chako upande wa kulia. Mwalimu, turejee hapa studioni tuweze kuangazia maswala mengine ya nomino makundi ambayo kidogo ulikuwa umetutayarishia siku ya leo.
Hapo sasa Bi Andrine, wajua siku zote nomino makundi huwa ni nomino ama ni kategoria za nomino ambazo huhitaji kule kuzama, lakini si neno.
Mhm. Naam. Mhm.
Nitazidi kuendelea zaidi na kutoa kauli ambazo zina mashiko.
Mhm.
Pale ambapo tumechukua ndizi, tunasema chane la ndizi,
Chane ndizi ambazo zinauzwa kwa pamoja. Aha.
tunasema ni chane la ndizi.
Mhm.
Wakati mwingine unaweza pewa pesa nyingi tu, labda pengine ni malipo yako mwisho wa mwezi au sio, tunasema ni bunda la noti au bunda la karatasi.
Mhm. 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 Naam. Labda tuangazie pale Kisumu, maeneo ya Kisumu haswa ambapo pana wavuvi wengi. Wakisha kwenda pale wavue samaki zao, wapate samaki wakiwa wengi kwa pamoja. Tunasema samaki kwa wingi basi wakiwa pamoja, nomino makundi.
Tunasema kwamba ni umesemaje bibia?
Samaki wakati ambapo wanavuliwa.
Tunasema kwamba ni utungo, wametungwa katika kile ambacho kimewekwa.
Ehe.
Inaweza kuwa ni kamba.
Ehe.
Samaki wakiwa wengi tunasema ni utungo wa samaki.
Vile vile kuna tumbi la samaki eh?
Hapo sasa.
Naam. Haya basi tuweze kuangalia baadhi tu ya majibu ambayo yametumwa. Namuona Naomi hajasema anatazama akiwa maeneo gani, anasema ni thurea ya nyota, sijui iwapo amepata. Mwingine ametuma jibu anasema ni threa ya nyota bila u. Mwingine vile vile anasema thurea ya nyota. Kwa hivyo mwalimu, sijui iwapo hili ndilo jibu sahihi, lakini utakuwa unatueleza kidogo tu tuweze kuangazia leso au kanga wakati ambapo tuna kanga nyingi sehemu moja.
Korija ya kanga au leso.
Korija ya kanga au leso. Na doti inatumika kwa minajili gani?
Doti ya doti, naam, vile vile inatumika kurejelea dhana nomino kundi.
Doti la leso. Ina ni nomino kundi, ni nomino la makundi.
Naam.
Alafu wakati ambapo kuna mfano wewe una madevu. Aha, tunasema kwa wingi ni nini madevu yakiwa pamoja?
Sharafa.
Sharafa.
Naam.
Haya basi, natumai mtazamaji umeweza kujifunza mawili matatu. Naona jumbe zinazidi kuingia. Wengi mwalimu anasema ni thurea ya nyota. Natumai, sijui, labda tu tueleze iwapo ni jibu sahihi.
Wajua Bi Andri, ni kwamba wakati ambapo nyota zipo nyingi pale angani tunasema thurea, tunasemia tha ya tuta la ulimi, tunasema thurea ya nyota.
Thurea ya nyota. Kwa hivyo jibu ni sahihi.
Naam.
Haya, namuona Naomi hapa amepata na wengine wengi ambao hawajatueleza majina yao. Kwa hivyo mtazamaji, wakati mwingine huenda ikawa kuna zawadi ambayo itakupita, manake haujatuambia umetoka wapi, labda umetuambia tu jina na haujatuambia unatazama ukiwa maeneo gani. Kwa hivyo Alhamisi ijayo tutakuwa tumekuandalia mengine mengi papa hapa ndani ya upeo wa TV47 awamu ya saa 1, ambapo tunajifunza kila siku ya Alhamisi lugha. Leo tumekuwa tukiangazia nomino makundi, ambapo swali la siku lilikuwa ni je, wakati ambapo nyota ziko nyingi kwenye anga tunasema ni nini? Jibu sahihi ni thurea ya nyota. Kumbuka vile vile watu wakiwa wengi pahali pamoja ni umati wa watu, halaiki ya watu. Mwalimu vile vile ameweza kudokeza watoto wakiwa pamoja ni mkururo wa watoto. Nami pia najifunza mengi kila kukicha, lakini kwa sasa nitakuwa nafunganya virago vyangu, maanake Waswahili anasema basi likipigwa sana litapasuka. Kufikia hapo mie sina budi ila kukunja jamvi la upeo wa TV47. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri.